Kabisa swala la Kagoma hili lina ukweli upi? Ni kweli mchezaji anataka kuomba, anakataa kuomba msamaha ndani ya klabu ya Yanga, na ni kweli Yanga inataka mchezaji aombe msamaha ili mambo yaweze kuisha?
Unajua kuna mengine sio, unasema likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake. Si kila hoja au kila jambo unaloliona basi unapaswa kulizungumzia. Kuna mengine yanakuwa ni siri baina ya mchezaji na klabu husika.
Na klabu.
Kwa hiyo mimi sifahamu nini ambacho kilichotokea mpaka ikafika hatua hii. Lakini kubwa zaidi, Yanga ndio alikuwa na nafasi ya kumapproach mchezaji first, Simba wakaja second. Mchezaji akachagua choice ya kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga nafikiri hawakuwa na nia labda kutaka kumshikilia, bali kuna mambo yalitokea ya kama vijijambo, unajua kutambiana ile sasa hivi. Kuna sasa hapa tusilegeze kamba, tukaze kamba.
Na hapo hapo wakasema kwamba maneno ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally.
Yani kama sasa wanataka kuoneshana sasa, kwa bahati mbaya, yani kuoneshana timu anazipata, anasubiria kwanza ofa zije kwa wingi. Mfano unaweza kufanya maamuzi ya haraka, ukashangaa unafanya maamuzi hapo hapo unatokea ofa zingine ya Manchester City, Chelsea, ya kwa nini singefanya subira?
Ni kweli.
Sasa nzuri.
Subra.
Sisi maplayer wetu wengi yani hawajiamini, yani mtu kama hawajiamini na viwango vyao. Kwa mtu aamini performance yake. Ndio maana inapotokea timu hapo kumapproach pap hapo hapo yeye anakuwa yuko tayari kwa kuchukua ofa. Kumbe subiri kwanza. Wamekuja Singida, ombe sawa, nimeelewa, ngoja nifanyie kazi ofa yenu. Na kuenda uweze jua zingine itakuja Simba, itakuja Yanga. Lakini ukifanya haraka zaidi, mwisho wa siku utakuja kupoteza career yako, ndo kama hivi unavyoviona kwa wewe.
Tunavyoviona.
Waache haraka wachezaji.
Sasa wana subra.
Yaani wawe na subira. Wewe ni mchezaji, maisha yako ni mpira. Ushakuwa unaonekana katika mpira. Acha pressure.
Sawa.
Jiamini kwenye kiwango chako. Subiri kwanza mpaka uone sasa. Sababu ukiwa free agent hata kama unafungwa usajili bado una nafasi tena ya kufanya kusajili na klabu yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho kilichomponza kwa mchezaji pia uharaka.
Haraka.
Yanga amekuja kwa ngoja niende zangu Yanga. Kumbe Simba hawa.
Kiwewe.
Sasa ameangalia nafasi ya Simba Yanga, mbona Yanga huku pagumu. Huku Simba kuna wepesi. Ngoja niende zangu Simba. Kumbe anafanya mambo ambayo sio mazuri.
Yanamletea shida yeye mwenyewe.
Kwa hiyo haraka unakuta kujiamini, waache, wanatakiwa wajiamini.
Sawa sawa. Ricardo, mimi nataka nigusie hapo kwenye timu yako hiyo ya Azam. Maana nimekusikia unasema timu yako ile, chama lako, si ndio?
Azam FC, chama langu. Tosi.
Sawa, Ricardo, tumeona timua timua ya makocha ndani ya klabu ya Azam FC. Pengine shida kubwa ni nini hasa mpaka timu inakuwa nafukuza fukuza makocha mara benchi la ufundi? Hii inakuwa ni shida, shida hasa ni nini? Na wanashindwa kutoa makombe kama timu ya Yanga, Simba.
Unajua kuna mambo mawili wanadamu wanatakiwa katika hivi vitu viwili. Yaani wasema kuna mawazo alafu kuna fikra. Mawazo humpelekea mtu kufanya maamuzi ya ajabu. Fikra humpelekea mtu kufanya maamuzi sahihi. Nafikiri Azam sasa hivi wanatakiwa waishi kwenye fikra tu. Wanatakiwa waangalie kwa nini wanakuja na makocha. Nilimsikia Zaka anasema makocha ambao wanawachukua huwa wanafanya vizuri wanapotoka huko. Kwa nini huko wanapotoka wanafanya sana vizuri? Lakini kwa nini wanapokuja pale kwao wanashindwa kufanya vizuri? Shida ni nini? Wakati mwingine unaweza ukataka kuiga muundo labda wa wenzio wanavyofanya, kumbe wewe hutakiwi kupita huko. Ushaona nzuri eh? Huenda labda wao wakataka kujipa pressure kama Simba na Yanga wanavyofanya. Kumbe wengine hawakupaswa kuishi katika hiyo pressure.
Ndio.
Kumbe muda mwingine walipaswa kuishi katika maisha ya kumpa nafasi zaidi mwalimu ya muda mrefu. Ushaona nzuri eh? Yaani usiamini kwamba msimu wa kwanza, msimu wa pili, basi nilete mwingine. Hebu kwanza amini zaidi kwenye kuamini. Mfano kama kwa Dabo. Dabo alimwamini mara ya kwanza, nakumbuka mwaka jana walitolewa na wale wa Ethiopia, lakini wakampa nafasi. Mwisho wa siku Dabo akapa kitu kizuri. Mcheza finali kombe la FA, kufungwa na Yanga kwa mkwaju wa penalty na ameshika nafasi ya pili ambapo ameshika Champions League. Hata Yanga wanaiona wao hawakuwa na nyakati nzuri kwenye Champions League pale walipokuwa na pressure, walivyoona Simba inafanya vizuri. Msimu wa kwanza wa Nabi waliangukia kwenye shirikisho.
Shirikisho ndio wakaenda kufanya vizuri wakafika mpaka finali. Lakini kabla ya hapo, msimu wa kwanza kabisa kabla ya shirikisho, walitolewa na wale timu inaitwa Rivers United, Yanga, 1-0 huku 1-0 kule. Msimu wa kwanza kabisa.
Ndio.
Lakini Yanga hakuwa na pressure na Nabi, walibaki naye Nabi. Mshamba mzuri eh? Wakachukua ligi huku. Msimu wa pili Yanga wakatolewa na Al Hilal ya Sudan. Wakaja kucheza, wakaja shirikisho Klabu Africain, sare 0-0. Nabi akawa kwenye pressure kubwa sana na ilisemekana alibeba mpaka mabegi ipo tayari kwa ajili ya kufukuzwa. Mwisho wa siku wakavuka vizuri na wakafika mpaka fainali. Nabi akawa mfalme. Fika fainali kombe la shirikisho, chukua FA, chukua ligi. Walikuwa nyakati nzuri.
Ndio.
Maana yake kuna subira ilifanyika mpaka wamepata mafanikio haya. Hata alivyoondoka Nabi tayari aliacha ile Yanga ipo kwenye strong. Yani ipo tayari yani. Na maana kuja Gamondi yeye amuongezea tu nguvu yake. Hani ya kwanza tena upya.
Upya.
Nafikiri Azam wamefuata miamko zaidi katika kufanya maamuzi haya. Sikuona sababu ya kutaka kumfukuza Dabo.
Kumuondosha.
Unamfukuza Dabo, okay, so okay, umemtoa Dabo. Labda kwa sababu gani hajawahi, yani hamjafanya vizuri kwenye Champions League, ndio? Nitajie lini Azam washa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa? Sio mzuri. Wataka hivyo cha kujiuliza kwa nini tufanye vizuri, sababu si Dabo peke yake, makocha wengi washapita pale.
Makocha wengi.
Lakini hajawahi kufanya vizuri. Na Mungu kafika mpaka nini makundi shirikisho. Yeye Azam hajawahi kufika hata makundi shirikisho.
Kweli.
Si Champions League hajawahi hicho kitu. Maana yake kwamba shida ienda ikawa sio hawa walimu. Shida inaweza ikawa ipo kwa ninyi wenyewe. Sasa mnafanya maandalizi gani? Mnamkabidhi mwalimu project ya namna gani ili iweze kufika malengo? Hamnaga malengo ya mwaka mmoja au miaka miwili. Ili uweze kufika malengo ni miaka mirefu. Leo hii hao Yanga wanawaza kucheza fainali ya klabu bingwa baada ya malengo ya miaka miwili ya shirikisho na mwaka jana kuingia robo fainali.
Fainali. Mabingwa.
Wameona kwamba kumbe inawezekana. Wameona kwamba kumbe inawezekana. Kwa wamejenga timu, wanaamini timu yao ilikuwa nao sasa hivi kwa strong. Kama ikiwa mwaka jana tumefika robo fainali na timu hii tuliongezea, basi tunaiona fainali. Lakini bado hajasema kwamba wana malengo ya fainali. Wamesema malengo group stage bado. Sababu ili uwe na malengo makubwa, lazima ili lengo dogo uwe na uwezo wa kulifanya mara kwa mara.
Sahihi.
Shamba mzuri eh? Mfano kama leo Simba akianza nusu finali, it's okay. Kwa sababu robo finali washafanya mara kwa mara.
Washafanya mara kwa mara kabisa.
Kwa kiwaza nusu finali ya Champions League ni jambo la kawaida. Wewe Azam unaianza group stage. Ikiwa hujawahi kufanya hata siku moja group stage, kwa nini ukamhukumu mtu kwa mashindano ya Champions League ikiwa wewe hujawahi kufanya chochote kile? Ikiwa labda ni kawaida yako kufanya hicho kitu, afu akaja mwalimu ukashindwa, hapo ungesema okay. Ama hata mwalimu aliyeweza. Maana yake hapo kuna subira inahitajika. Kwa hiyo si Dabo tu, hata mwalimu mwingine ambaye anayekuja wasiweke malengo ya muda mfupi. Kisa nini? Kwamba tunatumia gharama kusajili. Football inahitaji malengo ya muda mrefu. Sisi mfano hai Liverpool, Klopp alituahidi kombe kubwa, sema kati ya makombe mawili kati ya Premier League au Champions League ndani ya miaka hiyo minne. Ndani ya miaka mingapi? Minne.
Minne.
Lakini tumeona alivyoiandaa Liverpool yenye ushindani ndani ya miaka hii minne, ilikuwa chup chup kuchukua hiyo ligi, kuchukua Champions League, sababu tumeingia finali 2018 Champions League tumefungwa na Madrid. Kwenye ligi kuu tumekuwa nafasi ya pili kutafuta pointi moja tu.
Moja.
2019 Liverpool kachukua Champions League. Ndio mihadi ya miaka hiyo minne ambayo iliweka yeye na imetimia kweli.
Na imetimia.
Baada ya hapo yakaja makombe, ikaja Premier League, ikaja FA, ikaja Carabao. Ni project ilikuwa ambayo imepangwa ni mkakati wa muda mrefu. Kwa hiyo Azam nafikiri sasa hivi wajikite kwenye mkakati zaidi. Wasijikite katika miamko, kwenye mkakati. Sasa ni kwamba wasione hizi pressure za Simba na Yanga wanazozifanya za mafanikio ya Champions League, wakajiona labda ni level moja. Hao wenyewe pia walistruggle muda mrefu mpaka kufika hatua hii. Wao ndio kwanza ni hawana muda mrefu. Kwanza kutoka miaka 60 na kitu huko. Mpaka leo hii. Wao ndio kwanza wameanza 2004 sijui.
Kelele za mashabiki zinawaumiza sana kichwa kwamba wanakwama wapi?
Sasa mpira ukifuata kelele, unajua kwanza Azam atakiweza kuishi katika pressure. Kwa sababu hana mashabiki ambao kuwapa pressure. Wao wanatakiwa waishi katika mikakati. Yaani wao wanatakiwa wawe na mkakati, wawe na projects. Kwa sababu ndio maana mwana wenzao Mamelodi walifanikiwa wapi? Mamelodi walifanikiwa ni timu mpya South Africa, si ndio? Imekuja kuna wakongwe ambaye ni Kaizer Chiefs na Orlando. Wale wana pressure sababu wana mashabiki wale.
Wao hawakutaka kupita kwenye pressure za wale. Wao walijitengeneza, waliandaa mikakati, waliandaa project. Matokeo yake leo hii ndio klabu ambayo inaongoza kuchukua ligi mara nyingi pale South Africa kuliko timu yote.
Mara nyingi.
Yaani wamepita mpaka wale ambao wa zamani. Ushaona nzuri? Ndio klabu ambayo imechukua bingwa ya Afrika. Ushaona nzuri? Maana yake kwamba walitaangalia utofauti wa hawa na hawa, wakaja na njia yao ambayo ni mkakati wao ya project yao. Wamekuja nayo. Na project yao imefanya vizuri. Bingwa mara 7 South Africa.
Sio kitu kidogo.
Wamesumbua barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo imefunga goli nyingi, Al Ahly goli 5 mara 2 kwenye robo finali na kwenye hatua ya makundi.
Sawa sawa.
Ushafahamu nzuri? Kwa sababu walikuja na mkakati. Kwa hiyo Azam wao wasichukue Simba na Yanga. Waachane navyo pressure ile. Wao wanatakiwa waje na mkakati wao wenyewe, njia yao wenyewe. Itakiwa tuone mfano wa Azam. Leo hii tukizungumzia football, tukizungumzia Azam. Achana mafanikio, tukizungumzia football, tuzungumzie mfano wa Azam. Mfano unaona Azam huu msimu wa 4 kocha wao kocha wao muamini msimu wangapi wa 4 tu. Yaani unazungumzia hivyo. Isiwe tunapita mule mule kama anachofanya Simba na Yanga. Anayependezi kwa Azam.
Pendezi, sawa. Lakini tugusie pia ishu ya Mdamu, Ricardo Momo.
Nani?
Ishu ya Mdamu.
Mchezaji nani?
Yule Polisi Tanzania.
Gerard yule.
Yule Ricardo, kwako ile swala lake linakupa taswira gani? Lakini pia tukirudi katika mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu taasisi yake ambayo ni timu yake ya Polisi Tanzania, Mdamu alikuwa analalamika bwana haimpi matibabu, mpaka sasa kelele zake zikasikika na TFF wakaamua kutoa msaada wake, lakini pia Vice President wa Club Young Africans naye pia alitoa mchango wake wa matibabu. Inaleta picha gani hasa kwenye soka letu la Tanzania, timu inashindwa kumsapoti mchezaji kwenye matibabu?
Thamani. Hii wanatakiwa wafahamu wachezaji, mchezaji mpira maisha yake ni madogo sana. Thamani yake ni ndogo sana. Anakuwa na thamani pale anapokuwa tayari, yani pale anapokuwa ana mchango katika klabu. Lakini klabu inapokuwa imemalizana naye, na thamani yake inakuwa ni nothing. Ushauri mzuri. Huyu Gerard huyu, mimi nakumbuka nishai, kuna siku moja nilisikia kesi yake mimi. Nilipigiwa simu na ndugu yake yule. Mimi niuma tena katuo kabla hajafikia huku. Ndio ule mguu ndio mbichi ule.
Mbichi.
Mtu kupata ajali. Mimi nilipaza sauti kwenye kipindi, kwenye segment yangu nilizungumza kwamba jinsi timu yake ya polisi inavyomfanyia mambo, mtu kaumia katika kazi yenu na nyinyi ni kama jeshi, unajua zile.
Ni kweli.
Na mtu kaumia kwenye kazi yenu unajua. Akiwa na mkataba na nyinyi. Lakini ile huduma haikuwa ile proper ile ambayo inavyohitajika, ndio maana wote tunaona mpaka sasa hivi anafanyaje, anapitia haya.
Ni kweli.
Na ukisikia maelezo yake mpaka inakuumiza na pain ile, sio kula watoto nini majukumu, wewe namuuma.
Mpaka tukakufa muda mwingine anasema.
Nilivyopata sauti kwa bahati mbaya nilijibiwa.
Ulijibiwa.
Na hiyo taasisi walinijibu na kwa ushahidi mpaka mzazi wake. Kuonekana mimi nilozungumza ya kuwa
Sio ya kweli. Klabu yenyewe.
Nakwambia mimi nakumbuka. Kama mpaka mshazi kwa jamani. Usigombane na mataasisi ya watu bure, mshazi kuonekana kama wewe kimbele mbele.
Chonganishi.
Sasa hivi watu wanapotea jamani. Sengine wadhalili katika mji huu. Na bwana mbona kaka zangu kimya. Kwa sasa mwisho wa siku wengine sio watu wa Mungu. Unakuta kama ulifanya jambo kilillahi na mtu akaja baadaye wakasiwa sio kuwaje kibinadamu. Wakavuta kidogo wakaambia waelezea hapa mna sio kweli sana. Lakini Mwenyezi Mungu anaonyesha kama kile ambacho kilichosemekana huu ndo alhalisi yake.
Hali halisi yake.
Ukisikia maelezo yake, ukiangalia mguu wake unaona kabisa hakupata huduma proper. Sio nzuri. Viongozi wasibaki kumalizana na wachezaji katika pesa tu, yani wasiamini mshahara wake na signing fee yake kwamba ndo akufanyie kazi, baada ya kumaliza kazi yake, yani kazi yako kwamba usio tena na ushirikiano wote, sio kitu kizuri.
Ndio. Watambue ule uthamani wa mchezaji.
Na hii pia thamani wa mchezaji. Na hii pia anatakiwa wachezaji wafahamu pia kujiandaa. Kuna bima za afya sasa hivi. Unajua hizi kazi za mpira hizi ni nusu ya kifo hizi. Mpira sio starehe dada yangu. Mpira ni vita. Sio kwa sababu watu wanagombania kitu pale. Ni vita.
Kweli.
Kwenye mpira huu washakufa watu wanani tumewaona. Kwenye mpira washavunjika watu miguu. Kwa hiyo wewe kama mchezaji unachukua tahadhari gani kuandaa kesho yako? Usiwaze hela tu.
Kwa hiyo kuna makampuni hapo ya bima haya. Jiandikishe bima. Kwani vipi bima yenyewe bei gani? 500,000 sijui bima. Au la basi vilabu hivi viweke sheria ya kuandikisha watu bima zao. Yaani mtu anapopata tatizo basi bima ndio ifanye recovery tatizo lake. Afu nyingine mchezaji anatakiwa pia afahamu thamani yake, kwamba thamani yake anapokuwa pale ni mzima wa afya na ana kiwango bora, pale ndo anatakiwa atengeneze kesho yake. Sababu mzuri. Yaani waache kutengeneza kesho za vilabu vyao, watengeneze na kesho zao pia. Maana kusimama katika maamuzi sahihi ya kwako wewe kwa maslahi ya maisha yako baadaye. Kwa sababu yote inavyoonekana mpaka anavyolalamika Gerard kwamba hakuwa na kesho yake proper. Ndio maana leo hii anakwambia mpaka pesa ya kula kuna muda fanyaje inakosekana.
Anaikosa.
Na ukiangalia kwa kacheza Sumu Adui, kacheza Polisi, tayari kuna mchezaji mzuri tu, mfungaji mzuri tu. Kuna msimu nakumbuka alikuwa mpaka kwenye wale wafungaji bora wa ligi na alikuwepo Gerard. Lakini sasa ile kutengeneza kesho yao inakuwa ni ngumu. Na wengi unaweza kusikia majina yao makubwa kwenye radio, lakini ukisikia maslahi yao wanayopata unasema mimi juzi hapa kasajiliwa mchezaji hapa kwa milioni 2,500,000. Juzi hapa kasajiliwa. Mimi nilikuwepo katika hilo deal. Milioni 2,500,000. Hiyo kugana gana hiyo kula kula hiyo mpaka mimi kula 50,000 si kula.
Jina lake linaanziwa na nani?
Ala muhifadhi.
Herufi ya mwanzo.
Na muhifadhi huyo. Mimi kula 50,000.
Na wewe ulikuwemo.
Kuna mtu kula 30,000, kuna mtu huyu shefu vizuri. Hilo deal hilo uliona. Sasa yeye pia atakula bei gani? Katika saini kwa milioni 2,500,000. Na milioni 2,500,000 hiyo kuna watu nao wametaka mumo. Abolo.
Sio kuna watu na wewe si ulikuwemo?
Achana mimi, hao watu ambao waliunganisha mchongo nao. Na mumo na mataka yao wale umo umo. Sasa kabisa wanasema sisi yetu kiasi fulani. Sio mzuri.
Wanapanga wao.
Yaani mpira wa kibongo na mambo mengi wewe.
Ni kweli, ni kweli.
Mchezaji anaweza kushangaa anachukua milioni 10. 10 ni maandishi tu. Baki yake mfika mkononi zingine milioni 2.
Milioni 2, 1.
Mtu anataka kushika mshahara wake anachukua 800,000, achukue 800,000 mshahara ule. Akichukua itakio mzingi 300,000. Tano nzima inakwenda kwa watu ambao wamekaa na matumbo yao, wametulia zao, pesa hawana mtu kisa nini amekupa connection. Yaani wewe unamtumikia mtu yani. Unajua wewe mimi kwambia jua mimi hapa inabidi niongee na serikali jua.